Mtindo kwa wengi ambao mara nyingi hujikuta katika hali ya ulemavu ima kwa kuzaliwa ama kupata ajali na kupoteza matumaini maishani. Idadi kubwa huishi kuwa ombaomba katika barabara. Lakini kwa kijana mmoja ambaye ni mzaliwa kutoka sehemu ya Nyamira kule, licha ya kukatwa mikono yake yote na mguu mmoja akiwa na umri wa miaka 5 kupitia ajali, ameweza kuishi kama binadamu wengine akiutumia mguu huo mmoja. Victoria Amunga anaarifu zaidi.
Kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita, Robert Gesanda hakuwazia kwamba angekuwa mwenye kutembea kwenye kigari cha walemavu. Wakati huo akiwa na miaka 15 pekee, hakufahamu michezo ya utotoni kando mwa barabara ingemsababishia ajali iliyobadilisha maisha yake kabisa. Robert aligongwa na trakta iliyompa ulemavu wa mikono na miguu.
Okay, the caterpillar. It was amending the road. So as small kids, we went there to check what was happening. Then it lost the control. Then I don't know why I found myself in between the grinders of the caterpillar.
Alipokuwa hospitalini kwa zaidi ya mwaka mmoja, Robert alijifunza kutumia kikamilifu mguu wake aliosalia nao kufanya alichotaka.
Started with drawing using the leg. Step by step, I started eating using the leg.
Ni yatima aliyepokea malezi katika kituo cha watoto cha Dagoretti ambako pia alipata kusomeshwa huku akiwa na ndoto ya kuwa rubani.
But when the accident happened, I had to change my dream.
Masomo ya taaluma ya teknolojia ya mawasiliano yalisalia kuwa chaguo lake la pekee, taaluma ambayo sasa amehitimu kwa shahada kutoka chuo kikuu cha Inoorero Kisii kwa hisani ya Wasamaria Wema. Kwake kutumia tarakilishi si tatizo. Si hayo tu, kujitegemea kwa kila jambo la kawaida. Ushauri wake?
Everyone has a talent in them. It's good to use that talent instead of going to the streets, begging and yeah.
Kwa sasa Robert analenga kupata degree katika taaluma ya teknolojia ya mawasiliano. Japokuwa Robert sawa na mamilioni ya Wakenya wengine wamejikuta katika hali ya ulemavu wakiwa na umri mdogo zaidi, ari yake ya kuishi maisha sawa na wengine imemwezesha kutimiza baadhi ya ndoto zake. Kwake kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika. Azimio lake sasa likiwa ni kupata ajira ili aweze kutimu mahitaji yake maishani. Victoria Amunga, KTN.
Naam, ndio pale akasema Waswahili, hakupi kilema akakukosesha mwendo. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo weekend. Nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu pata matangazo, alafu tuendelee na taarifa za michezo.